Kesi inayomkabili mwenyekiti wa mtandao wa wanafunzi wa vyuo vikuu Tanzania Abdul Nondo imeendelea leo huko Iringa, lakini imeahirishwa hadi Agosti 27 mwaka huu kwa ajili ya shauri dogo la kama mshtakiwa ana kesi ya kujibu ama la, baada ya upande wa jamhuri kumaliza kutoa ushahidi wao. Zuhura Zwere alikuwepo mahakamani hapo na hii ni taarifa yake.
Upande huo wa jamhuri umefunga kesi kwa kuleta shahidi mmoja kati ya wawili ambao waliahidi jana wamesema wao kwa upande wao wamemaliza kuleta mashahidi, hivyo wanaomba kufunga kesi. Katika ushahidi wake, shahidi huyo namba 7 Christopher Mbata, ambaye ni daktari msaidizi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa, amesema Machi 8 mwaka huu walikuja watu waliojitambulisha kuwa ni askari wakiwa wameongozana na mshtakiwa Abdul Nondo na kusema kuwa mshtakiwa alikuwa anasumbuliwa na maumivu ya mgongo. Amesema baada ya kupata taarifa hiyo alianza kumshughulikia mshtakiwa kwa kumhoji juu ya maradhi hayo, naye akathibitisha kusumbuliwa na matatizo ya mgongo, hivyo akamwandikia aende kupiga picha ya x-ray. Hata hivyo majibu yake yalionyesha hakuwa na tatizo lolote. Aidha, shahidi huyo amesema hakumfanyia uchunguzi wa vitu vingine zaidi ya mgongo alioambiwa anasumbuliwa, na alipoulizwa tatizo hilo linatokana na nini, shahidi huyo akasema huenda ni kutokana na kukaa kwa muda mrefu. Baada ya kumaliza kutoa ushahidi huo, mahakama ilipokea fomu namba 3 ya polisi PF3 pamoja na picha ya x-ray ikiwa ni sehemu ya kielelezo. Upande wa utetezi, Jebra Kambole anayesaidiana na Chance Luoga wameahidi mbele ya mahakama kuleta hoja kwa maandishi ifikapo Agasti 13 mwaka huu, ombi ambalo mahakama imeridhia. Nje ya mahakama nikazungumza na mwanasheria msomi upande wa utetezi Jebra Kambole ili kupata ufafanuzi juu ya hoja watakazoziwasilisha mahakamani.
Baada ya shahidi huyo kutoa ushahidi wake na sisi kumhoji maswali juu ya utendaji wake wa kazi, mahakama imeahirisha hili shauri mpaka tarehe 27 mwezi wa 8, lakini tarehe 27 mwezi wa 8 inakuja kwa ajili ya maamuzi madogo kwamba Abdul Nondo ana kesi ya kujibu au hana kesi ya kujibu, na sisi tutafanya maandiko majumuisho yetu kwamba hana kesi ya kujibu, na tutatakiwa kufaili tarehe 13 mwezi wa 8 ndio tarehe ya mwisho. Kwa hiyo tutakutana tena tarehe 27 mwezi wa 8 kwa ajili ya maamuzi kama tuna kesi ya kujibu au hana kesi ya kujibu.
Abdul Nondo anakabiliwa na makosa mawili, yote yakiwa ni ya kusema uongo. Kutoka mkoani Iringa, Zuhura Zuheri, Azam News.